Ni katika sherehe za kuadhimisha miaka 78 za kanisa la ABC tangia kuanzishwa rasmi. Maadhimisho haya yaliongozwa na Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliye pia mwenyekiti wa chama cha makanisa nchini Kenya NCCK, yalifanyika katika kanisa la ABC Mitaboni nchini Kenya. Kanisa la ABC linaaminika kuwa lilianza rasmi mwaka 1945, ila wazo la kulianzisha kanisa hili liliwajia viongozi waanzilishi mwaka 1938 chini ya uongozi wake Askofu Mulandi, jina lake la uanzilishi likijulikana kama Kamba Christian Brotherhood, na kuibadili tena mwaka 1945 na kuita Africa Brotherhood Church kufikia sasa.
Lakini maandamano ya amani katika historia ya Kenya yalifanyika 1938 na yalifanywa na Wakamba. Walikaa 6 weeks huko Kariokor. Gavana alikataa kuwasikia mzungu, na waliketi pale na kila siku, kwa sababu alikuwa anaishi sehemu za race course, akipita, kwa sababu ni peaceful demonstration, walikuwa wanasimama wote na kumpa heshima na kumwomba awazungumzie. Akakataa, aliwaingino mpaka wanamaliza chakula, watu wao wanawapelekea chakula. Na hapa tunakumbuka hiyo spirit ya ABC ilianza pale 1938. Watu kama Mzee Mbingu, Muindi Mbingu na wazee wengine pamoja na kiongozi mwanzilishi wa kanisa hili Bishop Mulandi.
Kufikia sasa kanisa la ABC limetambaa na kumea mizizi katika mataifa kadha ulimwenguni yakiwemo mataifa ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Jumuiya ya Kongo, Burundi, Uganda, Zambia na Finland, likijumuisha makanisa 1018 chini ya uongozi wake Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki.
Tuko na makanisa 1018. Tumsifu Mungu. Haleluya. Katika taifa letu la Kenya tukiongoza Tanzania, Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda, Zambia. Na hivi sasa kuna fellowship tuliokubaliwa na serikali ya Finland huko Europe ambayo inaendelea chini ya uongozi wa Pastor Omar aliyekuwa kiongozi wa kanisa letu huko Zambia, kwa sababu amehamia Finland.
Juhudi za kuhakiki kuwa mwonekano wa uso rasmi katika uenezaji Injili umeboreka, kanisa hili linapania kutuma wamishonari katika taifa la Zambia watakaoshirikiana na Wakristo kueneza Injili ya Kristo.
Tunatarajia kwingine na tutaanza kutuma missionaries nje. Kama hivi sasa ninaomba ni nani Mungu atatuma Zambia, kwa sababu tunahitaji someone there aende hawe missionary huko awafunze mwenendo na kazi ya ABC vizuri, kwa sababu kuna jambo ambalo ingetaka kulainishwa kule.
Hapa nchini Kenya, kanisa la ABC limewekeza katika chuo cha EKIC Mitaboni, malengo yakiwa ni kuwapa Wakristo mafunzo na maarifa ya kueneza Injili yake Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Fredrick Wambua, Undugu TV.